Naitwa Mwahija Kisoma, ni mkufunzi msaidizi kutokea Chuo Kikuu Mzumbe. Naelekea kwenye Comrades Marathon ambayo inafanyika jijini South Africa, nchini South Africa, katika mji kutoka mji wa Pietermaritzburg to Durban, takriban kilomita kama 88 ama 89, sisi tunasema ni kilomita 90 of course. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa Comrades Marathon, ndio mbio ndefu pekee Afrika. Takriban inajumuisha watu 23,000 kutokea mataifa mbalimbali, lakini kwa Tanzania tukiwa watu tuko 8 peke yake. Ndani ya watu 8 wanawake tukiwa wawili pekee ambao tunawakilisha Tanzania kwa mwaka huu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania na watu wote kiujumla, tafadhali tunahitaji sapoti, maombi yenu tunapoenda kushiriki katika mashindano haya makubwa, hasa nje ya Tanzania, tukiwakilisha Afrika Mashariki, tukiwakilisha Tanzania na Afrika kiujumla. Kwa hiyo tunahitaji maombi, tunahitaji sapoti. Mwisho wa siku vipaji vionekane, lakini pia kuendelea kuhamasisha haswa kwa wanawake, tuendelee kujitokeza kwa wingi. Kilomita 90 ni nyingi kweli, lakini kama tutaifanyia mazoezi sio nyingi sana. Kilomita 90 ni kilomita zinaweza zikafanikiwa na mwanamke yote anaweza kufanya. Kwa hiyo kama Mwahija ama Arafa ameweza kuzimaliza kilomita 90, kwa nini wewe ulioko hapo nyumbani ushindwe? Kwa hiyo ninatoa wito wangu watu kuja kutusupport sana.
Mimi naitwa Mwalimu Magongo Yohana, ni mkufunzi wa michezo mkuu Chuo Kikuu Mzumbe. Leo tunahitimisha mashindano yetu kwa fainali za basketball wanawake na basketball wanaume na football wanaume, ambayo ndo hii hapa inaendelea sasa hivi, na fainali ya basketball wanaume ndio inaendelea, fainali ya wanawake imeisha tamatika. Kwa hiyo Chuo Kikuu Mzumbe tumejikita katika kuendeleza michezo, na michezo bila kuwa na facilities nzuri bado hujawa na mafanikio kwenye michezo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya matengenezo makubwa katika viwanja vyetu, lakini pia tunaboresha. Mwaka huu tumeboresha zawadi, tunaendelea kuboresha kwenye eneo la vifaa vya michezo. Of course kwa Mzumbe sisi tunampongeza sana kwanza Mwalimu Mwaija Kisoma, amekuwa kwa kweli akipeperusha vizuri bendera ya Mzumbe tangu akiwa mwanafunzi hapa. Mwaija amekuwa akipeperusha vizuri sana bendera ya Chuo Kikuu Mzumbe na ameshashiriki mashindano mengi sana ya dunia na ya hapa nchini, ikiwemo mashindano makubwa ya Kiel Marathon, na mara zote anapokwenda anafanya vizuri, na juzi tu alikuwa kwenye Tulia Marathon. So kwa Chuo Kikuu Mzumbe, Mwaija ni icon sasa, hata kwa wanafunzi amekuwa ni role model.
Kweli natamani sana wasichana wajitolee katika michezo, sababu tuko wachache. Yaani unajikuta msichana kwa mfano anacheza basketball, anacheza netball, anacheza volleyball, inakuwa ni ngumu sana. Kwa wasichana tukiwa wengi, kila mmoja anaweza akacheza mchezo anaoupenda, akacheza vizuri na akafanya vizuri zaidi. Kwa tunawaita huko kokote walipo, wenye wito wa kujifunza, wanaojua kucheza wakaribie viwanja.